Basi Mungu, wewe uliyesema ya kwamba yeye aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, na wale ambao walikuwa na roho za huzuni nasema wapokee roho za machwezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema furaha na amani vikatawale hapa kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe Mungu mahali ulipo, basi amani huwa inatawala na furaha huwa inatawala. Katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafunga roho zote chafu, roho zozote ambazo zimeelekezwa hapa, mashambulizi ya kila namna, kwa jina la Yesu nafunga hayo malango kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natenga ili eneo kama ambavyo Mungu uliweka mpaka wa Gosheni kwa Waisraeli kukawa na nuru, kwa Wamisri kukawa na giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema tena amen. Bado haitoshi, sema tena amen. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Basi nikukaribishe wewe ambaye unafuatilia mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo vimekuwa vinaletwa kwako na mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lark wa huduma ya Strong Nation International Ministry. Leo ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ana kitu kwa ajili yako wewe ambaye unafuatilia. Andaa moyo wako, something very special Mungu amekuandalia kwa ajili yako. So kama ambavyo mmeona matangazo yalikuwa yakipita huku na kule kuhusiana na hili somo ambalo Roho Mtakatifu amelileta kwetu leo, linasema Mungu asiyejulikana, Mungu asiyejulikana, Mungu asiyejulikana. Kama hauna diary basi chukua diary yako uweze kuchukua notes. Kama una Biblia yako, tafuta Biblia yako, aidha ni manually ama ni electronically, kwenye simu au kwenye tablet, it doesn't matter. Masomo yamekuwa yakipita mengi, ila leo tuko na somo linalosema kwa Mungu asiyejulikana. So wakati tunaanza hapo, nitataka tusome kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Na pengine kabla hatujaanza kusoma pale, ni kupe introduction fupi mtu unayenisikiliza. Kumekuwa na mambo mengi kuhusiana na Mungu na mahubiri yamekuwa mengi na watu wengi sana wamekuwa wakihubiri kuhusiana na Mungu, kuhusiana na Yesu Kristo, lakini wengi hawamjui huyu Mungu. Na I will prove today kwa kutumia neno lake maeneo kadhaa, pengine maeneo mawili matatu kwa siku hii ya leo. Maybe tutakuwa na part 2 au tutakuwa na part 3, mwendelezo wa hili somo kwa Mungu asiyejulikana. So tunapozungumzia Mungu asiyejulikana tunazungumza kitu gani? Utaenda kujionea leo. Kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza tunaona habari ya mtoto Samuel ambaye wote tunajua namna ambavyo Samuel alipatikana. Mama yake amekaa muda mrefu pasipokuwa na mtoto, na baadaye akaenda kwa akiwa hekaluni. Sitaki kupita kule kwa sababu ni mambo mengi nitakayoyazungumzia, lakini ni mtoto aliyepatikana madhabahuni, mtoto Samuel. Na baada ya kupatikana kwake, kwa sababu mama yake aliomba akasema atakapopatikana basi atamleta madhabahuni kwa baba yake wa kiroho ambaye wakati ule alikuwa anaitwa Kuhani Eli, ili Eli aweze kumlea, kwa sababu mama alisema anamtoa madhabahuni kwa Mungu aliye hai. Pale na tutaenda pole pole ili uweze kupata kila kitu ambacho Mungu amekusudia ukisikie. Kuna baadhi ya vitu sitavisema leo, kuna baadhi ya vitu nitavisema wakati ujao. But just listen. Amen.
Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya kuhani Eli. Usisahau, usisahau hiyo sentensi. Samuel anamtumikia Bwana mbele ya baba wake wa kiroho anayeitwa kuhani Eli. Samuel akamtumikia Bwana mbele ya kuhani Eli. Yes.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Kama ambavyo leo tunaweza tukaona namna ambavyo neno la Mungu ni adimu. Maeneo mengi watu wanahubiri Injili, lakini when you sit down and listen very careful, unaona ya kwamba Injili imemisi vitu vingi sana, kwa sababu neno la Mungu ni adimu.
Na maandiko yanazungumza, yanasema Yesu Kristo ni neno. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya neno la Mungu limekuwa adimu, maana yake Yesu Kristo amekuwa adimu. Watu wanafundisha maandiko, hawamfundishi Yesu. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana. Utaelewa tu namna tunavyoendelea kusogea pole pole, pole pole. Just move na hii flow ya Roho Mtakatifu. Samuel akamtumikia Bwana mbele ya baba wake wa kiroho anayeitwa kuhani Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Yes.
Hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Kulikuwa hakuna open vision, hakuna mafunuo dhahiri. Ehe.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake,
Eli akiwa amelala mahali pake, huyu baba yake wa kiroho. Yes.
tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka,
Tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka. Sitazungumzia hiyo sana, nitagusa wakati mwingine. Eli alikuwa amelala mahali pake, baba wa kiroho amekaa mahali pake, sio mahali pa mtu mwingine, amekaa mahali pake, lakini macho ya huyu baba yalikuwa yameanza kupofuka. Yes, continue.
na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na hiyo pia sintagusa leo. Yes, continue.
Na Samweli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana.
Yes. Yes, nataka uone picha hii. Samuel yuko anakaa, wasomaji wa Biblia wanajua panaitwa patakatifu pa patakatifu, ndiko mtoto Samuel alipokuwa anakaa kwenye lile hekalu ambalo Mungu alikuwa ametengenezewa. Kwa hiyo aliyekuwa anachunga lile kanisa, kama ni wakati huu tungesema ni baba yake wa kiroho ambaye anaitwa kuhani Eli. Kwa hiyo Eli amekaa mahali pake, amelala na macho yake yanaanza kupoteza hali ya kuona. Ila Samuel amekaa sehemu ambapo ni patakatifu pa patakatifu.
La Bwana.
Yes.
Basi wakati huo Bwana akamuita Samweli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena.
Yes.
Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samweli, Samweli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndio.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Yes.
Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana.
And hapo ndipo pointi yetu ilipo, na nitakuonyesha maeneo kadha wa kadha. Mstari wa 7 unasema, rudia tena mtumishi wa Mungu.
Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado.
Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado. Hem, tusomee mstari wa kwanza tena.
Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Tusomee mstari wa 7.
Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado.
Sasa mimi nitakuuliza swali, mtu unayenisikiliza. Samuel amemtumikia Bwana na hayo yote tuliyoyaona kabla hatujafika mstari wa 7. Samuel anamtumikia Bwana. Maandiko yanasema Samuel anamtumikia Bwana. Mstari wa 7, maandiko matakatifu yanatuambia Samuel alikuwa hamjui Bwana. Unawezaje kumtumikia Bwana usiyemjua? Ndio maana kichwa cha habari cha somo kinasema Mungu asiyejulikana. Hii unaweza ukafikiri ilikuwa inatokea kwa Samuel tu. Nakwambia hiki ni kitu ambacho kiko dhahiri hata leo hii kwenye makanisa mengi ambayo wanasema tunamtumikia Mungu. Watu wanaweza wakamtumikia Mungu, ukapanga viti, ukafanya everything. Kama una play part maybe ni kwenye praise team, una play part maybe ni mwana maombi. Nafasi yoyote unaweza ukakaa kwenye kanisa. Mstari wa kwanza unamtumikia Mungu, mstari wa 7 haumjui huyu Mungu kabisa. Na hili ni neno la Mungu linalozungumza hichi kitu, na Mungu hakosei, na imeandikwa kwa makusudi. Samuel alikuwa hamjui Bwana bado. Ni maeneo kadhaa neno la Mungu linazungumza jambo hili, linasema unabii utathibitishwa na manabii wawili au watatu. Kwa hiyo ningekuwa na kuonyesha eneo hili moja tu, ingewezekana hili jambo likakosa mashiko mengi sana.
Lakini nitajaribu kukuonyesha maandiko karibuni matano, maeneo tofauti tofauti, Agano la Kale, Agano Jipya. Nitajaribu kukuonyesha watu ambavyo walimtumikia Mungu wasiyemjua, na wao walidhani wanamjua na wakamtumikia, lakini maandiko yako dhahiri yanaonyesha ya kwamba walikuwa hawamjui. Kwa hiyo inawezekana hata wewe unayenisikiliza unamtumikia Mungu, una play a certain part kwenye kanisa au kwenye huduma. Mstari wa kwanza unamjua Mungu, ila mstari wa 7 haumjui huyu Mungu. Ukiwa unasoma kitabu hiki cha Samuel sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, Samuel wa kwanza, unaona mstari wa kwanza neno la Mungu linazungumza kwa habari ya Samuel ya kwamba Samuel akamtumikia Bwana mbele ya baba wake wa kiroho aliyekuwa anaitwa Kuhani Eli. Mstari wa 7 unazungumza ya kwamba Samuel alikuwa hamjui Bwana bado. Narudia tena, mstari wa kwanza Samuel akamtumikia Bwana. Mstari wa 7 Samuel hakuwa anamjua Bwana bado. Jiulize mwenyewe unapata picha gani? Kwa sababu Samuel ni mtu ambaye tunaweza tukamtolea mfano, ni spiritual figure kubwa sana kwenye Biblia kama we ni msomaji wa Biblia. Lakini can you imagine spiritual figure kubwa namna hii kama Samuel ameweza kumtumikia Bwana, amefanya kila kitu, kama ni kupanga viti kanisani, kama ni praise team, kama ni anything ambacho unaweza ukakidhania kanisani amekifanya. Ila mstari wa 7 neno la Mungu linasema Samuel alikuwa hamjui Bwana bado, wala neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake. Na hii ndio changamoto ambayo pengine tunaipitia kama kanisa la Kristo la wakati huu wa mwisho, ya kwamba tunamtumikia Mungu lakini wengi wetu bado hatumjui Bwana bado. Kwa sababu ukituangalia tunachokihubiri na yale yanayotokea, tunahubiri neno kubwa, ila matokeo yanayoonekana ni matokeo madogo sana. Na maandiko hapo hapo yanazungumza kwenye kitabu cha Timotheo. Paulo anamwambia Timotheo ajue kubalance, adivide neno la Mungu, aligawanye, alitumie kwa halali neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu kama liko juu saizi hii, na miujiza inapaswa kuwa juu saizi hii. Miujiza ikiwa juu namna hii na neno la Mungu liko chini, kwa mhubiri anayehubiri neno, tayari hiyo ni era. Neno la Mungu likiwa juu, unahubiri sana, mafunuo ni mengi, ila tukipima miujiza, wale watu wanaokuja kukiu pale mbele kwa ajili ya kutoa shuhuda ni wachache, ni era pia. Manake vyote vinatakiwa kubalance. So pengine unapitia huu ugonjwa ambao tunataka kudili nao kwenye hili neno la Mungu asiyejulikana. Sikiliza mpaka mwisho, nitakuonyesha maeneo mbalimbali kwa neema ya Mungu, kwa sababu kama imetokea zaidi ya mara mbili mara tatu kwenye Biblia, ujue ni ugonjwa ambao pengine na wewe una uface ambaye unanitazama. Kwa nini ukitumia neno la Mungu hapa matokeo yanatokea, ukitumia neno la Mungu hapa matokeo hayatokei? Kwa nini imekuwa ni kama hali ya kubahatisha? Kwa nini una maombi 10 kwenye dayari yako lakini yanajibiwa maombi 8, matatu hayajibiwi, au yanajibiwa matatu, hayo mengine yaliyobaki 8 au 7 hayajibiwi? Kwa nini inakuwa namna hiyo? Na hujawahi kufanya tathmini. Majibu marahisi ambayo sisi watumishi huwa tunayatoa, tunasema wakati wa Mungu bado. But that is not true. Biblia inazungumza, inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa nini kuna vitu unamuomba Mungu bado hakupi? Sintakuwa mmoja kati ya wahubiri ambao nitakuonyesha ya kwamba Mungu hajakupa kwa sababu ya 1 2 3. Nitakuonyesha maandiko ya kwamba Mungu amekupa vitu vyote. Kwa hiyo ni sababu ambazo huwa tunazitoa sisi kama wahubiri ili nyie waumini mshindwe kutubana. Kwa hiyo unaweza ukaja kwangu nikuombee ili uweze kupokea uponyaji wako, labda unaumwa. Usipopona nitatoa sababu zangu mimi ya kwamba haujapona kwa sababu ya 1 2 3, lakini tunashindwa kuelewa ya kwamba hakuna mgonjwa aliyewahi kwenda kwa Yesu akaondoka na ugonjwa wake. Hakuna aliyekuwa na hitaji aliyeenda kwa Yesu akaondoka na hitaji lake. Kwa nini sasa hivi imekuwa hivyo? Yamkini utumishi wako au uchungaji wako, sijui unajiita nani, vyovyote unavyoitwa na Mungu, yamkini unapitia huu ugonjwa, unamtumikia Mungu usiyemjua.
Samuel anamtumikia Bwana, mstari wa kwanza. Mstari wa 7 alikuwa hamjui Bwana bado. Kwa hiyo mara zote anapoitwa anajua ameitwa na watu. Okay, endelea mstari wa 8 na kuendelea.
Bwana akamuita Samweli mara ya tatu.
Bwana akamuita Samuel mara ya tatu.
Naye akaondoka akamwendea Eli.
Sasa hivi anamwendea Eli Samuel, ni mara ya tatu anamwendea baba yake wa kiroho. You will see something there. Yes.
Akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita.
Eli akatambua ya kwamba huyu mtoto ameitwa na Bwana. Kwa nini Eli amepata uwezo wa kutambua? Kuna siku nitakufundisha umuhimu wa baba wa kiroho. Eli ametambua, japokuwa sauti ya Bwana ilikuwa haipo tena kwake, lakini ameweza kutambua. Mtumishi mmoja akasema hata mtu aliyewahi kuisikia sauti mara, mara moja tu sauti ya Mungu, huyo mtumishi bado still ni dangerous, kwa sababu anaweza akakuelekeza vitu ambavyo haujawahi kudhani kwamba unaweza kuelekezwa, ijapokuwa ameshaiacha njia ya Bwana. Eli ametambua ya kwamba huyu mtoto ameitwa na Bwana. Eli anaanza kumpa darasa. Continue.
Mstari wa 9.
Yes.
Kwa hivyo Eli akamwambia Samweli,
Eli akamwambia Samueli,
enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama,
Bwana akaja. Watu wengi hawaoni hicho kitu hapo. Samueli baada ya kupewa darasa na baba yake wa kiroho anayeitwa Eli, ya kwamba sasa hivi ukiitika, usiitike kama vile unaniitikia mimi baba yako, itika kama vile unamuitikia Mungu. Baba wa kiroho wa Samuel akampa darasa Samuel. This is very important. Kwa nini we ni mtumishi wa Mungu na hauna baba wa kiroho? Hauna mtu ambaye anaweza akakupa madarasa ambayo yeye ameshawahi kuyapitia. Mungu alivyoona hiyo ideology imebadilika kichwani kwa huyu mtoto anaitwa Samuel. Mstari wa 10 unasema Bwana akaja. Safari hii Bwana hajaita. Soma kule juu mwenyewe utaona. Mara ya kwanza Bwana ameita, mara ya pili Bwana ameita, mara ya tatu Bwana ameita. Mara hii ya nne baada ya Samuel kupewa semina, maandiko yanasema and God came. Mungu akaja mwenyewe, kwa sababu knowledge ni power. Baada ya kupata hiyo knowledge mtoto Samuel, maandiko yanasema Bwana akaja. This time sio sound, this time ni sound na vision. Open vision, uso kwa uso Samuel anamuona Bwana amekuja. Continue.
akasimama,
Bwana amekuja this time, amesimama mbele ya mtoto Samuel.
akaita vile vile kama kwanza, Samweli, Samweli.
Yes.
Ndipo Samweli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako ana.
Amen. Ukiendelea kusoma hapo utaona namna ambavyo Mungu ameanza kumweleza Samuel. Ameanza na baba yake wa kiroho, amezungumza mambo mengi na mambo ya Israeli. Mungu anamwambia Samuel, naenda kukuambia mambo ambayo Israeli wakisikia masikio yao yatawasha. Lakini pointi kuu ilikuwa ni kwamba Samuel, mtu ambaye alikuwa anamtumikia Bwana bila kumjua, baada ya kupata semina ya Mungu ni nani na namna gani ya kuitikia sauti yake, baada ya kuipata hiyo semina, sasa hivi Mungu ana feel comfortable kutokea mbele ya huyu mtu kwa sababu anajua hata shtuka. Inawezekana wewe unasema Bwana nitokee, Bwana tokea kwenye hili jambo. Nakwambia kama hauna knowledge ya kwamba Mungu ni nani, siku Mungu akikutokea unaweza ukafa kifo kabisa cha kimwili, kwa sababu maandiko mengi yanatuonyesha namna ambavyo watu kadhaa kwenye maandiko wametokewa na malaika tu. Utukufu ambao malaika wameubeba, wakina Danieli walishindwa hata kusimama, wakaanguka kifudifudi, wanasema nikaanguka kama mtu aliyekufa. Kimwangalia Yohana wa kitabu cha Ufunuo, naye malaika alivyotokea mbele yake alianguka kama mtu aliyekufa. Kwa hiyo lazima upate mtu wa kukuelekeza who is God, na hicho ndo kitu ambacho tutadili nacho, kwa sababu ni ugonjwa ambao upo kanisani katika nyakati hizi za mwisho, ya kwamba tunamtumikia Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo tayari tumeshamuona Samuel alimtumikia Mungu asiyemjua. Ngoja nikuonyeshe na watu wengine. Yesu alizungumza kitu fulani kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 21. Tunalazimika kuanzia njiani pale. Ni habari ambayo tungetamani kuisoma yote, ila ngoja tuisome kuanzia hapo. Ila kwa kifupi ni habari ya mwanamke Msamaria ambaye Yesu alikutana naye pale kisimani. Yaliendelea mambo kadhaa pale, ila baadaye ilipofika kwenye ishu ya kusali, kuabudu na nini, ndipo napotaka tupaone pale ambako ni Yohana sura ya 4 mstari wa 20.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Ehe.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Huyu mwanamke Msamaria anamwambia Yesu pale kisimani, neno mlima huu nimewahi kudili napo mahali pengine. Mlima huu manake ni mlima uliokuwa unaonekana huko pale. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Alafu anamwambia Yesu, na nyie mnasema mahali patupasapo kwenda kuabudia ni huko Yerusalemu. Kwamba anataka Yesu aliweke hilo jambo vizuri. Ndio maana nimekwambia lazima uwe na mtu wa kukuelekeza Mungu ni nani. Ni lazima tu. Umemwona Samuel ameelekezwa na baba yake wa kiroho anaitwa Eli. Haya, huyu hapa mwanamke Msamaria amemwambia Yesu, nyie mnatuambia mahali patupasapo kwenda kuabudu ni huko Yerusalemu, ila baba zetu waliabudu kwenye mlima huu. Sasa cheki jibu la Yesu.
Yesu akamwambia, Mama, unasadiki? Saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
wala kule Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu ambako umesema sisi tunawaambia mkaabudu kule. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu kwenye huu mlima wala hamtamwabudu kule Yerusalemu. Ehe.
Nanyi mnaabudu msichokijua.
Nanyi mnaabudu msichokijua. Wait a minute. Umeona bado tunarudi ni pale pale kama kilichomtokea Samuel. Hawa watu hawakuwa wanaabudu, nisemeje? Hawakuwa wanamwabudu shetani. Wanamwabudu Mungu huyo huyo wa Israeli. Na Yesu hana shida ya yule wanayemwabudu, ila changamoto ni kwamba mnaabudu msichokijua. Hii still bado tunadili ni Agano la Kale na kuonyesha haya mambo. Nitakuonyesha pia Agano Jipya. Tutakuja kudili na issue ya Agano la Kale na Jipya limeanzia wapi. Yesu ameishi Agano la Kale. Hapa Yesu kwenye Agano hili la Kale anadili na huyu mama, anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Kama ambavyo unaweza ukamwambia Mkristo leo akaona kama vile umemuoffend kwa sababu ya nyimbo nzuri aliyotunga maybe ya kumwabudu Mungu. The issue is not melody ya hiyo nyimbo. No, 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 no. No sir, no madam. Unawezaje kuanza kuabudu usichokijua na umejenga mpaka kanisa? Sababu Yesu anawaambia okay, nyie mnaabudu kwenye mlima kule, mnamwabudu huyo Mungu, na mnasema sisi ambao tunatokea kule Yerusalemu tunawaambia pia muende kule Yerusalemu mkaabudu. Nawaambia saa inakuja ambayo hamuhitajiki kuabudu kwenye mlima wala hamuhitajiki kwenda kule Yerusalemu. Alafu anaendelea mbele anamwambia kwa sababu nyie mnaabudu msichokijua. English Bible imeandika ignorantly. So unaweza ukasema hii tunaihitaji sasa ni ignorant based worship. Hamna kitu mnakipata ndani ya huko kuabudu. Mmejengaje hilo kanisa ambalo aliyejengewa kanisa hamumjui? Nani aliyewapa vipimo vya kujenga hilo kanisa? Mmeisimamishaje hiyo madhabahu? Kwa sababu tukiangalia everything kiko okay. PA system iko pale, sound system ya maana, wapiga vyombo wa kimataifa. Madhabahu imepambwa vizuri, sijui nimewekwa vitambaa, sijui nimewekwa nini. Madhabahu ni nzuri sana.
It is so sad. Yesu anatokea anasema, Pastor, nyie mnaabudu msichokijua. Ehe.
Kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Nitadili na hicho kipande wakati mwingine, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Ehe.
Lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo,
nayo saa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Yes. Saa inakuja na hiyo saa ipo. Naomba nitafutie hilo neno pia kwenye English Bible. Nataka tulisikie pia kwenye English Bible version ya King James. Saa inakuja nayo saa ipo tayari, imekwisha kufika, ya kwamba waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. I will explain there everything. Imagine, kitu kinachonisumbua kwenye hili andiko ni kwamba kwa nini Yesu amegusa hizi location? Location ya mlima amegusa na location ya Yerusalemu. Nitakwambia muda mfupi tu ujao. Ila nataka tulisikie hili andiko namna ambavyo limezungumziwa kwenye kitabu cha Kiingereza cha King James Version. Nisomee huo mstari ambao Yesu anazungumza ya kwamba saa inakuja nayo saa ipo. I want to show you something. Yes. Kama umepata nisomee pale.
But the hour cometh, and now is, when the true worshippers
True worshipper. Nilitaka uone hilo neno true worshipper. Maana kama unaabudu usichokijua, you are a false worshipper. Yesu anasema true worshipper. Saa inakuja ambayo watatokea ma true worshipper. Ili andiko, hii broadcast imekuja kwa sababu Mungu anataka kutengeneza true worshipers. Ndio maana mahususi ya hili somo linakuja. Usikose kipindi hata kimoja. Yesu anasema true worshipers. Saa inakuja ambayo true worshipers. Ehe.
shall worship the Father in spirit and in truth.
Shall worship the Father in spirit and what? And truth. Why spirit and truth? Whatever. Kama inaanza truth alafu then spirit, whatever. Spirit and truth. Vitu viwili, katika roho na katika kweli. Nimekwambia Yesu amegusa eneo akasema hamtamwabudu Baba kwenye mlima huu wala kule Yerusalemu. Now follow this. Maandiko yanazungumza yanamuita Yesu kama King of Salem kwa sababu amekuja kwa mfano wa Melkizedeki. King of Salem ndo mfalme wa Yerusalemu. So wakati unakuja ambao na wakati upo ya kwamba kuabudu kwetu, yeyote atakayekuwa amenipokea mimi, ndio maneno Yesu anayomwambia, atakayekuwa amenipokea mimi na mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu, pale alipo, whether ni Tanzania, whether ni where, yuko Yerusalemu, kwa sababu mimi ndio mfalme wa Yerusalemu. So popote nilipo Yerusalemu niko nayo. Unapomwona rais wa Marekani amekuja hapa na kabineti yake yote, ni ufalme wa ile nchi uko hapa, na analindwa vile vile kama ambavyo analindwa kule kwao, pengine na zaidi. Kwa hiyo ukimwona Yesu amekanyaga mahali, maana yake ufalme wa Mungu uko hapo. And this time Yesu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Kwa hiyo hatuhitaji kwenda Yerusalemu. Popote tulipo tuko ndani ya Yerusalemu. Hii ndio inayogeuza hiyo location ya Yerusalemu kuwa spiritual, not a physical place. Na anamwambia hatutamwabudu katika mlima huu, hatuhitaji tena kwenda kwenye milima. Kwa sababu maandiko yanatuambia Yesu yuko mahali pa juu, ameketishwa mahali pa juu. Alinyenyekea hata mauti ya msalaba, na kwa sababu hiyo akakirimiwa lile jina lipitalo majina yote.
Mahali pengine anazungumza ya kwamba ameketishwa juu sana kupita falme na mamlaka, na pale alipoketishwa tumeketi pamoja naye. Kwa hiyo watu zamani walikuwa wanaenda kwenye milima in terms of proximity kwenye spirituality, kwamba wanakuwa karibu fulani na Mungu. Hatuhitaji kwenda kwenye mlima Kilimanjaro kufanya maombi ya kufunga kwenye mlima Kilimanjaro, kwamba ndo sehemu ambayo tunapata uwepo wa Mungu mkubwa. That is a false doctrine. Yesu anasema saa inakuja, nayo saa ipo. Anageuza hiyo eneo la kiphysical place kuwa spiritual. Yeyote aliyeko ndani ya Yesu yuko mahali pa juu sana palipoinuka. Any moment unapiga goti kuanza kuomba, uko kwenye elevated place. Unatakiwa uwe na hiyo mentality. Anaambia nyie mnaabudu msichokijua, ila saa inakuja. Mungu sasa hivi anatafuta true worshipers. Not just worship in terms of songs, ila true worshiper ambao watu ambao wakiomba wanaweza kudeal na spirituality na physicality ya vitu, kwa sababu wanamjua Mungu ni nani. Kwa hiyo still bado nakuonyesha maeneo kadhaa ambayo watu walimwabudu Mungu bila kujua Mungu huyu huyu wa Israeli, ambaye na wewe unanitazama kanisani kwako kuna madhabahu ya Mungu huyo, ila unamjua huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let us move kwenye another place. I will show you another place. That's why mwanzoni nimekuambia maandiko yanasema kwa vinywa vya watumishi wawili au watatu neno la Mungu litathibitika. Kwa hiyo kama imetokea mara mbili au mara tatu, I can show you 5 times, even more than that, kwenye Bible ambapo watu wamemwabudu Mungu bila kujua. Let's go to another point. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, anza mstari wa pili.
Na Paulo kama ilivyo desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu,
Paulo amefika huku sehemu inaitwa Tesalonike, na kama Biblia inaandika kama ilivyo desturi yake, ni kawaida yake, akaingia kwenye haya mahekalu yao, sijui ni masinagogi, akaingia humu ndani, then akaanza kuhojiana nao kwa maandiko kwa muda wa sabato tatu, yani majuma matatu. Ehe.
akiyafunua na kuwaeleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo.
Ngoja nikuombie kitu fulani, mtumishi wa Mungu. Huyu naye kuonyesha anaitwa Paul, Apostle Paul, ambaye alikuwa hana kitabu cha Waefeso, hana kitabu cha Wakorinto, hana mahali popote pa kufanya reference. Anahojiana na hawa watu waalimu wa sheria kwa kutumia kitabu cha Agano la Kale kumwonyesha Kristo kutokea kwenye yale maandiko ya Agano la Kale. Kulikuwa hakuna injili hapa tunayoisoma, injili ya kina Mathayo, ya kina Marko, ya kina Yohana, hazikuwepo bado. Ameweza kutumia Agano la Kale kumwonyesha Yesu yuko wapi kwenye Agano la Kale, na anafanya hayo mahojiano, ana bezi na Agano la Kale na ile image aliyoiona wakati Yesu amemtokea, kwa sababu alimuuliza wewe ni nani wakati alipotokewa na ule mwanga mkubwa. Yesu akamwambia mimi ni Yesu, na mahojiano mengine pale yakafuata na nini. So imagine, jipime wewe au nijipime mimi na Apostle Paul ambaye hana kitabu cha Waefeso, cha Wakorinto, Ufunuo, hana hivyo vitabu vya Agano Jipya hata kimoja, ila ameweza kutumia vitabu vya Agano la Kale kumuonyesha Kristo yuko wapi. Najaribu kukuonyesha mtu ambaye mmojawapo ambaye alijua Mungu ni nani. Kwa hiyo Apostle Paul hawezi akapiga goti akawa anaabudu au anaomba alafu tukamsemea ya kwamba anaabudu asichokijua. Definitely anajua anachokiabudu. Ndio maana kama mwalimu wa neno, kama apostle, ameweza kutumia Agano la Kale kumuonyesha Yesu yuko wapi. Can you do that? Kwa sababu tuna title nyingi. Naweza nikawa naitwa Mwalimu Sigmund, Tukiulizwa ni mwalimu wa nini, nasema mimi ni mwalimu wa neno. But ambacho hatujui tunachokisema ni kwamba kama wewe ni mwalimu wa neno, that means popote utakapofunua Biblia inatakiwa utuonyeshe neno, sio maneno. Haya ni maandiko. Unatakiwa utuonyeshe neno. Maandiko yanasema Yesu ni neno. Kwa hiyo ukifunua ukatuonyesha sijui habari ya Ibrahimu amefanya kitu gani, tunategemea mwisho utuonyeshe Yesu ametokeaje kwenye hiyo habari ya Ibrahimu na kitu gani. Ukituhadisia hadithi ya Daudi na Goliath, inatakiwa utuonyeshe Yesu yuko wapi kwenye Daudi na Goliath. Ukishindwa hivyo, you are not qualified kuitwa mwalimu wa neno. Wewe sio mwalimu wa neno. Wewe ni mwalimu wa kufundisha maandiko. Bwana Yesu asifiwe. So Apostle Paul pamoja na kuitwa apostle, anatuonyesha kipawa kingine ya kwamba ni mwalimu wa neno, kwa sababu ameweza kuwaonyesha hawa watu Kristo yuko wapi, ijapokuwa anatumia Agano la Kale. Na maeneo mengi Biblia, Agano la Kale limebeba profesi za Yesu aitwaye Kristo. Kila mahali utakapofunua ni profesi ya Yesu aitwaye Kristo. Ila watumishi wengine hatujui kwa sababu tunamtumikia Mungu tusiyemjua na hatuoni shida. Tunachangisha tu hela ya michango, tununue vyombo, tununue maeneo, tujenge mahekalu, makanisa makubwa, but we don't know who is Jesus. We don't know who is God the Father. We don't know who is the Holy Spirit. Hallelujah. So baada ya kuwaelewesha hawa watu wa Thesalonike, kuna watu walioelewa injili ya Apostle Paul wakaamua kufuatana naye, ila kikatokea kitu pale, wakatafutwa watu wasio na kazi, watu wa ovyo ovyo, maandiko yameandika hivyo, wakaenda kuchukuliwa huku na kule mitaani, wakaja wakaanzisha vurugu. Paulo akatoroka akakimbia. Sasa ndo tunaingia kwenye mstari huu wa 10. Mstari wa 10 wa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Kumbuka usisahau, kichwa cha habari ni Mungu asiyejulikana. Hapa tuko kwenye Agano Jipya, ni Matendo ya Mitume. Kwa hiyo Paulo anapita huku na huku, kuna maeneo anakutana na watu wanamwabudu Mungu ila hawamjui. Now watch this. 17:10. Soma. Hii ni baada ya amekimbia kule Thesalonike, kwa hiyo amekimbia akaingia huku sehemu inaitwa Beroya. Ehe.
Inasema mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Na hao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Akaingia tena kwenye sinagogi la Wayahudi kama ilivyo desturi yake. Yes.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike.
Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Naomba unisomee hii kama utaweza kuitafuta kwenye KJV, kwenye King James Version. Hiyo andiko la kwamba watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Tunataka kuona hilo neno waungwana maana yake ni kitu gani? Kwa sababu hapa Paulo yuko kwenye another place. Amekimbia, amekimbiziwa sehemu inaitwa Beroya. Na ameingia Beroya, maandiko yanasema hawa watu walikuwa waungwana. Tunataka tuwaone hawa watu kwa sababu inawezekana na wewe umejiposition kwa hawa watu wa Beroya ukifikiri labda walikuwa watu wema sana au walikuwa watu wazuri sana. Leo utaona. Watch this. Soma kwa Kiingereza mstari wa 11.
It says, these were more noble than those in Thessalonica.
Hilo neno noble, these were more noble, noble person, noble people. Ukiangalia maana yake ya neno noble, it means born well. Born well, walizaliwa vizuri. Kitendo hicho cha wao kuzaliwa vizuri ndicho kilichowapa hii tabia unayoiona. Kwa hiyo kuna watu wako kanisani ile tu kwa sababu walizaliwa vizuri wanakuwa na hii character waliokuwa nayo kanisa la Beroya. Tutawasoma hapa, utaona ni watu ambao huwezi kuwadanganya. Ukiwaambia kitu wanaenda kufanya research first, then wanakuamini au hawakuamini.
Biblia imetupa description yao ya kwamba ni watu hawa wamekuwa na hii tabia kwa sababu walikuwa wamezaliwa vizuri. Nimekuonyesha kwenye Kiingereza kwa sababu nataka uone neno noble. So go and find the meaning of the word noble according to the Bible. Utaona ni neno born well. Wamezaliwa vizuri kulinganisha na watu wa Thesalonike ambao wameona kule wamemfanyia fujo Apostle Paul. Continue nao kwa Kiswahili. Tuwaangalia watu ambao walizaliwa vizuri au waungwana. Ehe.
Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Wakayachunguza maandiko kila siku. Waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Now listen. Hii ndio imekuwa tunaiona maybe na baadhi ya watu tunasema hawa watu unatamani kuwa kama watu wa Beroya. No. We are more than that. Hawa watu wamepelekewa maandiko, wamepelekewa injili na Apostle Paul. Hawakuwa wameokoka. Kuna watu wanadhani hawakuwa wameokoka. Walipewa maandiko. Maandiko yanasema hivi, ngoja nikusomee. Walikuwa waungwana kuliko watu wa Thesalonike kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Wamepokea kwa uelekevu wa moyo. Kilichowasaidia kuwa na uelekevu wa moyo again ni kwa sababu ni noble people. They are born well. Wakalipokea kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi wengi miongoni mwao wakaamini. Kwa hiyo wakati Paulo anawahubiria hawakuwa wameamini. Wamehubiriwa wakarudi nyumbani wakayachunguza chunguza kwanza maandiko, baadaye ndo wakarudi wakaamini. Sasa fikiri, I want you to see this. Roho Mtakatifu akusaidie. Ni watu waliokuwa wanasoma maandiko kila siku ila hawajaokoka au hawajampokea Mungu. So kwa hiyo kumbe mtumishi, ni possible mtu kuwa anasoma Biblia na anaichambua huku na huku na chuo cha Biblia ameenda na theolojia imemkaa kichwani na still bado hamjui Mungu. Yes. Watu wa Beroya tunadhani labda kwa kusoma kwao maandiko mengi wangekuwa wanamjua Mungu na wamemwamini. Kwa kusoma kwao maandiko hakujawapa chochote kuhusiana na ishu ya kumwamini Mungu. Kwa hiyo still tunarudi kwenye square one. Wanamsoma wasiyemjua until Paulo alivyotokea akawaelewesha, wakarudi wakachunguza chunguza kuhakikisha, then wakarudi wakamwamini. Tutadili na hiyo part ya kuhusiana na ishu ya kuelekezwa who is God. Huu ni mwanzo, ndio maana nakuonyesha baadhi ya vipengele. Ukitoka hapa kwa hawa watu wa Beroya, kwa sababu again palitokea tena malumbano hapa, kwa sababu kuna watu wa Thesalonike walipopata habari mtumishi Sigi, mtumishi Apostle Paul anahubiri lile neno alilolihubiri kule Thesalonike, analihubiri na huku Beroya. Wakaja tena wale watu ambao walikuwa ni waovyo, wameandikwa kule kwenye kitabu cha huko juu, waliosababisha kule fujo Thesalonike, wakaja tena na huku Beroya wakasababisha fujo tena. Paulo akatoroshwa nao. Tunaendelea kusogelea kichwa chetu cha habari, akakimbilia sehemu inaitwa Athene, ndo mstari huo unaofuata, mstari wa 16. Kumbuka bado hatujafikia kichwa chetu cha habari, mahali ambapo nimekutolea kichwa cha habari kinachosema Mungu asiyejulikana. Nimekuonyesha maeneo kadhaa. Nimekuonyesha Samuel alikuwa hamjui Bwana. Nimekuonyesha Yesu anawaambia Waisraeli wanaabudu wasichokijua, lakini wanaabudu. Na kuonyesha watu wa Beroya pamoja na kwamba wanasoma maandiko, they don't believe, hawakuwa wameokoka. Now watch this. Watu wa huko Athene, sehemu fulani Greece kule. Kwa hiyo unaweza ukafikiri Athene iko Greece, leo utaona hii Athene iko hata kanisani kwetu, iko Tanzania, you'll see. Haya, tusome hao watu wa Athene. Still bado tuko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16. Yes.
Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake.
Paulo, maandiko yanasema akiwa anawasubiria kule Athene.
Machafuko yalivyokuwa mabaya hapo Beroya alipotoka, alimwacha Timotheo na Sila, akawaambia nyie mtanifuata baada ya mimi kwenda kule. Kwa hiyo wakati amekimbiziwa Athene, amekaa pale Athene, akawa anamsubiria Sila na Timotheo waje. Maandiko yanasema kwenye ule muda wa kuwasubiri, akiwa anapita huku na kule, akaona ule mji namna ulivyojaa sanamu nyingi. Ehe.
Basi
roho yake ikachukizwa sana. Yes, endelea mtumishi.
Yes. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu. Ehe.
Na wale waliokutana naye sokoni kila siku.
Sokoni kila mahali alikuwa anahubiri. Wewe unaogopa hata kusimama hapo kituo cha daladala. Ehe.
Na baadhi ya Waepikureo na
Wastoiko. Ehe.
wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu.
Mpuuzi huyu anaongea kitu gani? Ehe.
Anataka kusema nini?
Ehe.
Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni.
Anaonekana kama mtu anayetaka kutangaza, anataka kutangaza habari za miungu migeni. Nao wakati anaendelea na hotuba zake, mstari wa 22 nao najaribu kukatisha kwa sababu ya muda wetu tulionao kwenye media. Ila kuna siku tutapita baadhi ya hii mistari ambayo tumeruka kwenye masomo mengine. I will show you everything. Ehe, mstari wa 22.
Paulo akasimama katikati ya Areopago. Akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini.
Yes. Hawa ni watu wa kutafakari sana. Hii Paulo anatufundisha hata namna ya kufanya homiletics. Unapoitwa kwenye kanisa la mtu, anza kwa kuwasifia hao watu, usianze kwa kuwaonyesha ya kwamba hawajui chochote. Japokuwa amepita ameona wana miungu mingi, japokuwa amepita ameona hawamjui Mungu wanayemwabudu huyo wa kweli, lakini anaanza kwa kuwaambia, nyie watu nimewaona nyie ni watu wa kutafakari sana mambo ya kidini. Anawasifia pale. Unapowasifia watu unafungua mlango wa kuweza kuingiza habari njema. Haleluya. Yes, ehe.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huku na kuyaona mambo ya ibada yenu.
Sikilizeni watu wa Athene, pengine mnadhani kwamba sijui kusoma. Nimepita nimeona moja ya madhabahu ambazo ziko kwenye huu mji wenu uliojaa miungu mingi, na nimefanikiwa kusoma kilichokuwa kimeandikwa pale. Kimeandikwaje? Kwa Mungu asiyejulikana. Na ndicho kichwa cha habari cha hili somo, kwa Mungu asiyejulikana. Kwa Mungu asiyejulikana. Nimepita nimeona na nimefanikiwa kusoma. Nimetembea huku na huku. Katika miungu mingi mlionayo hapa Athene, nimefanikiwa kuona madhabahu moja mmeiandika kwa Mungu asiyejulikana. To think that watu wameweza kujenga madhabahu, kwa sababu according to Paul, kulingana na Paulo maelezo yake yanayoendelea, anasema huyu Mungu asiyejulikana ndiye Mungu huyo wa Israeli aliyeziumba mbingu na nchi, ambao wao wamejumuisha miungu yao yote, lakini kuna mmoja walikuwa hawajamuelewa elewa na hawajui jina lake, wameandika pale Mungu asiyejulikana. Na Pondo anaanzia hapo hapo kuelezea huyu Mungu asiyejulikana, akiwaambia sasa huyu ndo aliyeziumba mbingu na nchi. Ila swali langu linarudi pale pale kwenye square one. Nani aliyewaelekeza namna ya kujenga hii madhabahu kama hawamjui huyu Mungu? Walipata wapi vipimo vya kupima na kutengeneza hiyo madhabahu kwa Mungu asiyemjua? So it is very very possible mtumishi kuanzisha huduma, kuanzisha kanisa na haumjui Mungu. It is very possible. Nimekuonyesha maeneo sasa hivi yanafika 5. Very possible. Unaweza ukajenga kanisa kubwa na zuri sana kwa sababu tu umepata watu wa kusupport hiyo injili unayoihubiri, but You don't know God. Tutajuaje? Tutakupima kwa matunda yako. Kama ni muumini, tutakupima kwa matunda yako pia. Sababu haiwezekani unayajua maandiko kama watu wa Beroya, ila matokeo yako ni madogo. Something is wrong. Bwana Yesu asifiwe. Wamenunua mpaka vyombo, wametunga mpaka nyimbo, kwa sababu kwenye madhabahu lazima nyimbo ziimbwe. Wanaimba mpaka nyimbo. Nani anayewapa vesi za kuimba na chorus? Kwa hiyo mwimbaji anaweza akatunga albamu 2, 3, name it, hata 5. Lakini tukimkalisha leo kwenye kiti kama nilivyoketi hapa, tukamuuliza Mungu ni nani? Very serious. Mungu ni nani? Jibu. Nakwambia utakuwa shocked kwenye kanisa lako, mchungaji unayenitazama, namna ambavyo watu watafeli kujibu hilo swali, na wamekaa chini yako yamkini miaka 5, miaka 10, na hawawezi kujibu Mungu ni nani. Na tuko kwenye siku za mwisho. So kama ni mtumishi mwenzangu, hao watu unawaandaa kuiona mbingu ipi? Kwa sababu wanaenda kwenye mbingu ya Mungu asiyemjua. Sababu nimekwambia, unadhani labda hii Athene ni sehemu fulani iliyoko kwenye nchi ya Greece kule. Nakwambia Athene iko mpaka leo hata huku Tanzania. Watu wana madhabahu ya Mungu asiyemjua. Ni kwamba tu wameweka kichwa cha habari pale Yesu, ila tukiwakalisha kama walivyokaa hapa, again, Yesu ni nani? Hawawezi kujibu. Ndio maana kuna midahalo fulani fulani inaendelea kule, watu wakiwa wanajaribu kupima Yesu ni Mungu au si Mungu. Watumishi wazima wanapima hivyo. Mtu mmoja alikuwa ananiambia leo hivyo. Imagine, ni Christians, they don't know who is Jesus, na wanasema wameokoka. How? Kwa hiyo kumbe mtu unaweza ukaokoka na aliyekuokoa haumjui. It is very possible. Naweza nikaimba nyimbo nyingi na mwisho wa siku nikiulizwa kwa makini nani niliyemwimbia, I don't know. This is why kuna chaos kwenye nyimbo zinazoimbwa. Mtu hajui ni nyimbo ya kumwabudu Mungu, hajui ni nyimbo ya kumsifu Mungu, hajui ni nyimbo ya kumwadhimisha Mungu, hajui hichi anachoimba labda ni maombi, hajui hichi anachoimba is very wrong. Kwa mfano, utanisamee kama ndio nyimbo mnayoitumia kwenye maybe moja ya kanisa lenu. Kumbuka siko kinyume na kanisa lolote. But can we imagine a Christian ambaye ni born again anaweza akaimba usinipite Mwokozi, na ana neno linalomuonyesha ya kwamba Yesu yuko ndani yake na yeye yuko ndani ya Yesu? How can Jesus pass you by? Kama unaelewa hiyo chemistry ya kwamba Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake, anawezaje kukupita in that sense? Kuna maandiko mengine yanayokuonyesha Yesu anazungumza, anasema niko pamoja na ninyi hata mwisho wa dahari. How can he pass you by? Na mahali pengine kuna nyimbo nyingine naimba like tunadhani ni nyimbo. Jamani, hivyo vitabu vyetu vya nyimbo sio Biblia, sio neno. We can correct them kwa sababu ni watu walioimba nyakati fulani wakiwa wanapitia vitu fulani. Revelation inakuwa neno la Mungu halibadiliki. Kuthink that mtu anaweza akaimba karibu na wewe. Kwani unataka kukaa karibu na Yesu wakati nafasi aliyoichagua Yesu ni kukaa ndani yako? Kwa nini unachagua nafasi ambayo it is very inferior, unataka kukaa karibu naye? Kwa nini hutaki kukaa ndani yake? What is happening? Utapata jibu moja ya kwamba watu wanamwimbia Mungu wasiyemjua. Mteteeni Yesu. How can you? Unawezaje kumtetea Yesu? Shujaa wa vita, ambaye maandiko yanasema vita ni vya kwake, vita ni vya Bwana.
Kuna nyimbo ambazo unashindwa kuzisema moja kwa moja kwa sababu yamkini waimbaji wake wanaweza waka react vinginevyo. Kama Roho wa Mungu yuko ndani yako, unawezaje kufungua kinywa chako kusema shuka Bwana? How can you speak that? Roho Mtakatifu shuka tena kama siku ya Pentekoste. How can you speak like that? Na wakati anakaa ndani yetu. Kwa hiyo definitely tunarudi kwenye square one. Tunaabudu kitu tusichokijua. Na kwa sababu hiyo maombi yetu mengi ni maombi yaliyojaa hofu na mashaka. Leo tutaomba hapa, tunafungua anga la hapa. Tunafungua anga. Jumapili ikija tena tunafungua anga la hapa. Nani amefunga? Biblia tunayoitumia inatuonyesha ameondoka Ibrahim, miaka mingi imepita, amekuja kupita ni mjukuu wake. Akalala mahali ambapo baba yake kuna jiwe moja la madhabahu limebaki pale. Akalala pale na akaota ndoto, ngazi imetoka pale na malaika wanapanda na kushuka. Hiyo habari unaijua kama maji. Kama mashetani walishindwa kufunga hilo lango, ndivyo ambavyo hata leo hawawezi, kwa sababu ya Yesu tuliye naye. Kwa nini kila siku unatakasa anga? What is happening? Kanisa la Kristo ni kama limechanganyikiwa. Maombi ni ya hofu. Tunaogopa maagenti kanisani. Huyu asiguse hiki, asiguse hiki, asiguse hiki. Wachungaji, what are we doing? Kama mtu ni agent, wacha aguse kitu cha Mungu alipuke. Hatuwezi kulitetea sanduku la agano, waacha waliibe. Oh my God. Hofu zimejaa kila mahali. Ukisikiliza maombi ya watumishi wengi, maombi ya Wakristo wengi, watumishi tunaomba kwa hofu sana. The Bible says this way, nikiwa nafunga kwa session hii ya kwanza, kwenye kitabu cha Waebrania kuna mahali fulani Mungu anasema watu ambao Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao. Do you know the opposite of that sentence? Maana kama Mungu anasema kuna watu ambao God does not feel ashamed kuitwa Mungu wao, hasikii aibu kuitwa Mungu wao. Maanake kinyume chake kuna Wakristo ambao tuko Mungu anasikia aibu kuitwa ni Mungu wetu, kwa sababu we are just there. Kila kitu tunakifanya kwa hofu. Shetani ndo tunamjua vizuri, but we don't know God. Tukikiona hiki tunajua, yani mara moja tuna recognize hiki ni cha shetani, ila tukiona cha Mungu tunachelewa sana kuamini hichi ni cha Mungu. Nilikuwa nazungumza na wanafunzi fulani kwenye chuo cha Biblia fulani, namna ambavyo watumishi tumechelewa kuingia kwenye mitandao ya kijamii, tumechelewa kuingia Facebook, tumechelewa kuingia Insta. Why? Kwa sababu ya fear, tunasema ni mitandao ya Kifrimason. Kwa hiyo mbona sasa hivi tupo kwenye, mbona tupo kwenye hizo Instagram, mbona tuko kwenye Facebook, mbona tunarusha haya mahubiri kwenye YouTube? Kwa nini mwanzoni tumepata ugumu sana mpaka vitu vya ajabu ajabu vimeingia kwenye hiyo mitandao ya kijamii? Sasa hivi inajulikana ni mitandao ya kuweka funny jokes. Kwa hiyo hata ukiweka mahubiri kama haya watu wana skip kwa sababu hawajazoea kuona mahubiri kwenye hizo platform, kwa sababu ya ushamba wetu. Hiyo platform watakayoitengeneza shetani tutaitumia kwa jina la Yesu. We will use it. Tutaitumia hiyo platform watakayoianzisha shetani, sijui Illuminati, sijui Freemason, tutaitumia hiyo platform kuhubiri Injili mpaka tutakapoenda kwenye unyakuo. Mkristo unayenisikiliza, kwa sababu ya muda, because of time, tutaendelea pati nyingine. Pengine nitakuonyesha another person, kwa sababu mifano ni mingi, haiwezi kuisha. Maeneo yako mengi. Kwa hiyo issue ya kwamba unatoa sadaka, you can tithe.
Unaweza ukatoa fungu la kumi, unaweza ukatoa sadaka zote na mbegu zote unazozijua wewe, lakini still ukawa haumjui Mungu unayemtolea sadaka. Kwa sababu kama ungekuwa unamjua, maisha yako yasingekuwa hivyo, na maisha ya watoto ya Mungu yasingekuwa hivyo kama yalivyo. Ni aibu ya kwamba tunamrepresent Christ. Hakuna Mkristo hata mmoja aliyeko tajiri namba moja Tanzania, Afrika Mashariki. Hakuna. All those people ni another religion. What is happening? Nani atakayeenda kuwahubiria wasanii wa Bongo Flava? Kwa sababu ukienda kwake hamna kitu ambacho we unacho yeye hana. Kama ni watoto wanao, kama ni pesa amekuzidi, utapreach nini kwake? Aibu ni kubwa sana. But yote haya ni kwa sababu tunamtumikia Mungu tusiyemjua. And enough is enough. This is why Mungu ameiandaa hii platform, kwa sababu anataka aanze na wewe hatua kwa hatua, umjue, umwelewe, ili uweze kumtumikia vile inavyopaswa. Funika macho yako nikuombee. Thank you Lord Jesus. Mungu uliye hai, ulisema katika wale ambao umewapata Yesu Kristo hautampoteza hata mmoja. Na huyu anayenisikiliza ni mtu aliyechagua kupokea maarifa yako ya kimungu. Ninamuombea kama mtumishi wako huyu kijana, huyu baba, huyu mama, huyu binti, huyu mtoto asipotee kwa jina la Yesu. Asipotee, asichukuliwe na ule upepo mbaya unaozunguka duniani kote kwa sababu ya tamaa. Asichukuliwe na huo upepo. Asichukuliwe na injili zenye maneno maneno tu. Huu ni wakati wa watoto wako kukujua wewe, kuondoka kwenye makanisa ambayo hayana ishara wala miujiza inayokurepresent wewe kama Kristo, kuondoka kwenye makanisa ambayo hayana neno linalokurepresent wewe kama Yesu. Tunaya empty hayo makanisa kwa jina la Yesu, maana neno lako linasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maana kama sisi ni watumishi wako, lazima ishara hizo zionekane kwetu. Kwa jina lako tukitoa mapepo, tukinena kwa lugha mpya, tukishika vitu vya kufisha na visitudhuru, tukila vitu ambavyo vimewekwa na sumu kabisa na visituguse kabisa, tunafungua new era ambayo haitaweza kufungwa na yule mpinga Kristo na yule anayelipinga neno lako usiku na mchana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunatangaza roho ya maarifa, roho ya uelewa kuzunguka Tanzania yote na Afrika Mashariki na Afrika nzima na Asia yote na Ulaya yote na visiwa vyote vya kando kando, vikizungukwa na roho ya maarifa katika wakati huu wa mwisho ambao umebaki ni mchache, Yesu kuja kulichukua kanisa lako. Sifa na utukufu vikurejee wewe peke yako, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Basi wewe uliyekuwa unafuatilia kipindi hiki, kuna namba za simu zinapita hapo chini kwenye skrini yako. Unaweza ukatoa sadaka yako, pengine ukatamani kupatna na huduma hii ili tuendelee kupata uwezesho wa kuendelea kuvipeleka vipindi hivi mbali zaidi. Tuma sadaka yako kwenye hizo namba zinazopita hapo chini. Unatamani kuwa partner, tutumie ujumbe mfupi wa maandishi, sema natamani kuwa partner, na viongozi wetu wa huduma watazungumza na wewe na kukuelekeza vizuri namna ambavyo unaweza ukatoa kila mwezi au kila wiki. Utaelekezwa vizuri sana na utaona baraka za Mungu zikikujilia.
Huu ni udongo mzuri unaofaa kupanda mbegu zako. Jaribu uone, katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi wa Mungu niliyekuletea mafundisho haya, naitwa Reverend Sigmund Lark. God bless you. Amen.